Msikilizaji, duniani hakuna mtu mbaya wala mzuri, bali mtazamo wako ndio unaokufanya umuone mtu yule ni mbaya au mzuri. Na katika mapenzi ya sasa, vijana wengi wenye sura nzuri wamekuwa kipaumbele sana cha kupendwa na watu sana tu, na huku wale sasa wenye sura mbaya wakitangulizwa kuachwa nyuma. Lakini kwa utafiti wa dhati ni kwamba sura sio kigezo chenye mamlaka ya kuushawishi moyo wa mtu kumpenda fulani. Sura ya mtu inashawishi matamanio tu, maana sura huonekana kupitia macho. Hivyo basi ni dhahiri ya kwamba macho hutamani, ila moyo pekee ndio hupenda. Sasa msikilizaji, ni wazi kwamba kwa sasa sura pamoja na shepu zinawakimbiza sana wadada wengi katika ndoa. Wakati huo tabia zao zinawarudisha mbio kwa wazazi wao. Wanaume wengi wanashindwa kufikia malengo ya kimapenzi kwa sababu ya kutokujua chaguo lao ni lipi lililokuwa sahihi. Vitu vyepesi hufuata upepo, lakini hisia ni kitu kingine kabisa, kwa sababu hisia hufuata njia ambayo moyo uliweza kutengeneza. Kumpata mwanamke ni kupata maisha, na kupata maisha ni kupata pesa. Si ndio msikilizaji? Basi acha nikusimulie hii simulizi inayokwenda kwa jina la Kijiji Chetu. Mimi naitwa Mr. Elnai Simulizi, karibu nikusimulie. Jina lake kamili aliitwa Kabuze Kalohela, kijana mpambanaji ambaye hadi umri aliokuwa nao alikuwa na miaka 23 tu. Alikuwa hajui wazazi wake wapo wapi, alikuwa hafahamu. Aliishi na babu yake ambaye alikuwa amemleta toka alipokuwa anakuwa hadi pale alipofikia. Kijiji cha Mvungwe wilayani Kasulu mkoani Kigoma ndipo alipokuwa anaishi. Kabuze alikuwa anategemezwa kwa babu yake huyo, maana umri wa babu huyo ulikuwa umeenda sana. Kabuze akawa ndiye kichwa cha familia, akawa anapiganiana ili kupata kumtunza babu yake huyo ambaye licha umri wake kuwa mkubwa sana, lakini alikuwa anajishughulisha na shughuli za uganga wa kienyeji na kuwatibu watu mbalimbali waliokuwa na matatizo. Alikuwa akiwapatia mitishamba kadhaa. Maisha ya kijijini pale Mvungwe hakumridhisha kabisa Kabuze. Alitamani kwenda kutafuta maisha sehemu za mbali kabisa, lakini aliogopa kumwacha babu yake mpweke, maana uwepo wa Kabuze pale ulikuwepo ni wa umuhimu sana kwa babu yake yule. Msikilizaji, miaka ikazidi kusonga mbele na huku hali ya maisha ya Kabuze pamoja na babu yake yakiendelea kuwa mabaya sana kiuchumi. Maana Kabuze alidharaulika sana pale kijijini na kupelekea kabisa baadhi ya wanakijiji kumuhisi kwamba Kabuze ni mchawi, yeye pamoja na babu yake. Ugumu wa maisha ulipozidi, Kabuze akapata wazo. Maana aliona heri punda afe, lakini mzigo ufike tu sehemu husika. Akawa amekutana na rafiki yake ambaye alikuwa ametokea Dar es Salaam, na rafiki yake huyu aliitwa Nkuri. Nkuri alimpatia michongo ya huko na akamshauri kama atapata nauli basi atakaporudi huko Kigoma warudi wote Dar es Salaam. Kabuze akawa ametafuta kweli nauli kwa udi na uvumba, ndani ya wiki moja tu alikuwa ameshaipata. Ni baada ya kupiga vibarua vya kulima pamoja na kuchunga ng'ombe. Alifanya maandalizi sasa kwenda Bongo, maana maisha kijijini Mvungwe aliyachoka kabisa. Alimwaga babu yake kwa huruma sana na kuahidi kwamba atakuwa anamtumia pesa ili kuendeleza maisha yake. Babu yake hakuwa na kipingamizi, maana yeye mzee huyo alikuwa ni mzee anayependa sana kusimamia misimamo yake na kuheshimu maamuzi ya mtu, hasa hasa yule mtu mzima, hasa ukiangalia mjukuu wake.
Lakini mjukuu wangu, hata ukienda huko unakokwenda usisahau kijijini kwenu, maana wewe una maana kubwa sana kuzaliwa katika kijiji cha Mvungwe, na kuna agano limewekwa kati ya wewe na babu zetu waliotangulia mbele za haki. Kiufupi, wewe umeandaliwa kuwa mtu fulani hapa kijijini. Unakwenda huko wanapaita wapi, Bongo, mji ambao una kila aina ya watu.
Kuwa makini sana mjukuu wangu. Kuwa makini na lile jiji. Maana watu wanaoriita bongo walimaanisha kila ulichokuwa unakifanya huko, tumia akili yako pamoja na ubongo kufikiria kila utakachokianza kukifanya. Nani mjukuu wangu?
Alisema babu yake huyo Kabuze baada ya Kabuze kumwaga tu. Kabuze aliyashika maneno ya babu yake huyo na kuyaweka akilini.
Lakini pia kuna vitu natakiwa kukwambia ambavyo ni muhimu na salama katika maisha yako. Kabuze, Kabuze mjukuu wangu, unakwenda Dar na kuonya kwa mkazo, utakiwi kukutana na mwanamke yoyote yule kimwili kabla hujarudi hapa nyumbani Kigoma. Ukikaidi kitakachokutokea huko, sitokuwa na msaada wowote juu yako mjukuu wangu. Lakini pia unatakiwa kila baada ya miezi 6, tarehe 6 saa 6 usiku uwe unawasili hapa kijijini kwa manufaa ya uhai wako.
Aliendelea kusema babu yule kwa mkazo, na Kabuze alimuelewa sana babu yake na kumheshimu, maana ndiye aliyemlea hadi kufikia pale katika umri huo wa miaka 23. Kabuze akafanikiwa kuelekea Dar es Salaam, na alipofika kule aliyoyatarajia sio aliyoyakuta huko. Maana bado maisha yalizidi kuwa magumu sana kwa upande wake. Alipambana sana akafanikiwa kupata toroli. Alianza kazi ya kuuza machungwa ya kumenya. Alivyokuwa akiendelea kuuza, alikuwa anauza shilingi 100 tu. Machungwa yake alikuwa anauzia Kariakoo, mtaa wa Lindi na Shauri Moyo, ambapo mbele alikuwa anatazamana na chuo cha Data Star Training College. Kwa hiyo ndipo hapo alipokuwa akifanya biashara yake. Hebu tutoke kwa kijana huyo turejee hapa nikuelimishe pia. Kulikuwa kuna binti mmoja alikuwa anaitwa Rosemary, ni mwanadada wa umri wa miaka 21, lakini pia alikuwa ni mwanafunzi wa chuo cha Data Star Training College kilichopo Dar es Salaam. Ni karibu hapo hapo kwa huyu kijana ambapo alikuwa anauzia machungwa yake. Ni mazingira pia ya hapo hapo msikilizaji, Kariakoo, mtaa wa Lindi na Shauri Moyo. Rosemary ambaye wengi walipenda kumwita Rosie, alikuwa ni mtoto wa pekee wa Mr. Grayson Ngebuke kutoka jijini Dar es Salaam. Mzee huyo alikuwa na nyumba yake kubwa aliyokuwa ameijenga maeneo ya Ubungo External, bali hakuwa na mke, maana toka utoto Rosie alikuwa pasipo hata kumjua mama yake. Hakufahamu mamake ni yupi, alikuwa akilelewa na baba tu. Mzee Grayson Ngebuke alikuwa ni mfanyakazi wa radio ya EFM, ambapo alikuwa kitengo cha kuingiza sauti za vituko, na huko alifahamika kama Magange. Kazi hiyo ndio iliyompa nyumba, na alikuwa ameijenga kwa ubora na ustadi mkubwa sana. Rosemary alikuwa akisomea kozi ya tourism na ulikuwa ni mwaka wa pili sasa toka awepo pale chuoni. Sasa umaarufu wa vichekesho vya babake ukampa jina kubwa sana pale chuoni na kujikuta naye mwenyewe anakuwa maarufu kama babake. Lakini pia sio siri, Rosemary alikuwa ni mtu mzuri sana. Alikuwa ni mzuri mwenye sura nzuri ya kipekee pamoja na umbo. Msikilizaji, licha uzuri wake Rosie alikuwa hasumbuliwi na wanaume, yani kutongozwa alikuwa hatongozwi. Tofauti na rafiki yake Grace ambaye alikuwa anasumbuliwa sana na wanaume karibia chuo kizima, wakati uzuri wa Grace ulikuwa kawaida sana. Kiufupi, Rosie alikuwa na nyodo sana pamoja na majivuno, lakini pia alikuwa mkali sana. Hali hiyo ndio iliyopelekea wanaume kumwogopa sana na kumchukulia ni mtu serious sana. Salim Mohamed alikuwa na miaka 24, ni kijana ambaye alikuwa anasoma chuo hapo hapo, lakini pia alikuwa kozi moja ya tourism kama Rosie pamoja na rafiki yake huyo Grace. Kiufupi, Salimu alimpenda sana Rosie, ila alikosa njia sahihi ya kumwelewesha aelewe kama kweli ana hisia za dhati na zenye mapenzi ya kweli juu yake. Ni mara nyingi tu alikuwa anamueleza kwamba anampenda, lakini Rosie alimtimua kama mbwa na kumzalilisha mbele za halaiki ya watu. Salimu yeye ni mzao wa Bukoba, kijiji cha Nshamba huko mkoani Kagera, lakini alikulia Dar es Salaam na kusomea Dar es Salaam kwa mjomba wake huyo aliyekuwa anaishi maeneo ya Mchikichini. Maisha hayakuwa magumu upande wa familia ile, wala hayakuwa mepesi, lakini alikuwa katikati tu ya kawaida. Rozi kiukweli alimchukia sana kijana huyu, maana kadri siku zilivyokuwa zinazidi kusogea ndivyo chuki ya Rozi ilizidi kabisa kuwa na kwa upendo nao ukizidi kabisa kwa Salim. Maisha ndivyo yalivyoendelea hivyo hivyo.
Jamani, mia mia wateja, wateja chungwa tamu kama asali jamani, mia mia hiyo.
Ilikuwa ni sauti ya Kabuze. Ilikuwa ikiita wateja wake waje wamnunulie machungwa aliyokuwa amekwisha kuyatengeneza, lakini pia mengine alikuwa bado hajayamenya. Lakini wengi waliokuwa wanapita pale walijikuta wanacheka tu kwa jinsi alivyokuwa anazungumza Kiswahili kile. Maana ni dhahiri kabisa Kiswahili fasaha kwake kilikuwa ni tatizo. Maana alipokulia amekuwa akizungumza kikabila sana, yani Kiha. Hivyo basi hata matamshi yake ya Kiswahili yalikuwa ni tabu sana. Mfano, badala ya kusema mia alikuwa anasema mia, mia, yani ile mia. Utamu wa machungwa yake alikuwa analeta siku hiyo ndio ambayo yalisababisha watu wengi sana wamnunulie. Tayari alikwisha kuzoea mji na alikuwa ameshachangamka na kuwa mzoefu katika biashara yake. Msikilizaji, wakati anaendelea kuwaita wateja ndipo walipokuja vijana wawili wa chuo hicho, Salim pamoja na rafiki yake aitwaye Mustafa. Walikuwa wamevalia sare za chuo, walikuwa wanapiga soga zao za hapa na pale. Sasa mmoja ya mada walizokuwa wanazizungumzia ni juu ya Salim kulalamika kwa Rozi. Oya we mua, acha kupiga fujo bwana, kataga machungwa mawili hapo alafu maisha mengine yaendelea au vipi bwana? Alisema hivyo Salim. Kabuze akawa amekata machungwa mawili haraka na kisha akawapatia, wakapokea na kuanza kula. Kwa hiyo ndugu yangu, ndo hivyo bwana, mimi nilivyokuambia. Yaani kiufupi mimi nishakufa, nimeoza kwa Rozi. Lakini sasa yeye Rozi ananikazia kinoma, ni rafiki yangu. Nimefanya kila mbinu, ila mwisho wa siku mimi nimeshindwa. Nimeshindwa kabisa rafiki yangu, sio siri. Alisema Salimu akimwambia Mustafa rafiki yake huyo. Lakini mwanangu, ase, una moyo. Wewe umemtokea kabisa Rozi wakati unaona kabisa wenzako wanavotolewa nje nje kabisa. Yule dada mgumu babu. Na chuo kizima mimi ndo naona kwamba hudemu hajaliwa na mtu yoyote. Maana ana nyodo kinoma pamoja na maamuzi yake magumu. Umwezi babu. Lakini pia hawezekani kwa mwanaume yoyote yule. Ni mgumu yule mwanamke. Alizungumza Mustafa maneno yale aliyasikia Kabuze pia aliyekuwa anauza matunda. Ikabidi aingilie mada tu ya wale wawili ambaye walikuwa wanazungumza pale. Wanawake ni viumbe dhaifu kwetu sisi wanaume. Yaani akili ya mwanamke yote ipo kwa mwanaume kwa sababu wanawake ni ubavu wetu waliotoka kushoto. Sisi ndio wenye amri pamoja na mamlaka ya kuwaongoza. Alisema hivyo Kabuze. Kidogo Kiswahili alikinyosha kidogo, lakini sio kama cha mwanzo kwa sababu alianza kubadilika badilika hivyo. Sasa Salimu akasema kwamba we Muha, unafikiri mapenzi ni machungwa yako ya mia mia unayoyauza kila siku? Kwanza akili yako ishadumaa katika machungwa, haujui maisha ya chuo. Wewe laiti kama ungeyajua maisha ya chuo ndio ungeelewa wanawake ni akina nani. Sijui unaelewa, sio kuzauza vya machungwa vyako vya mia mia. Hauna ushauri wowote. Kabuze ikabidi azungumza akasema kwamba nimesikia kuna mdada mnamsema hapa, sijui eti ni mgumu. Kwani kuna mdada anasumbua? Ilibidi Kabuze aulize hivyo.
Muha wewe, embu acha tu haya mapenzi yanavyotutesa sisi, acha tu. Ila kuna binti mmoja hapa chuo anawakazia wanaume wengi sana. Hata lecture amemtokea, ila amempiga za uso. Yaani mdada ana nyodo kinoma, sijawahi kabisa kuona. Oya bwana Muha, mimi mwenyewe huu mwaka bwana, ni mwaka wa pili namtokea yule dem. Toka tuingie chuoni namtokea tu, lakini anaonekana kunikazia kinoma ni.
Kama pesa ninayo, lakini ananipiga kila siku za uso.
Kila siku
ananiacha njia panda tu. Aliendelea kusema hivyo Salimu. Kabuze akacheka sana. Unajua niwaambie kitu, siku zote hakuta mkate mgumu mbele ya chai. Mimi huyo dada namuweza sana sana tu, si mmemshindwa nyie?
Mimi namuweza kumtongoza na nikala muzigo kabisa, alisema Kabuze kwa rafudhi ya Kiha. Salim pamoja na Mustafa wakacheka sana, maana walikuwa wameasikia vyema maneno ya Kabuze, wakamwangalia tu kutoka juu mpaka chini. Hakuwa smart kabisa, eti leo akamweza yule mwanamke kiburi. Alikuwa amevaa yebo yebo miguuni kwake Kabuze, zilizoanza kukatika pamoja na bukta lilokuwa chafu kabisa, maana hakuwa na nyingine zaidi ya ile tu, na alikuwa anaifua siku ya Jumapili pekee. Alikuwa anavaa shati lenye picha ya msanii mkubwa wa muziki Afrika pamoja na duniani, J Payne, mmiliki wa lebo ya M Generation Music. Shati hilo nalo lilikuwa lishaanza kutoboka toboka tu, kwa hiyo ndio alikuwa maisha ya Kabuze. Sasa yani bwana Muha, maneno yako mengine ujue yaendani kabisa na muonekano wako. Hivi unamjua Rose vizuri au unamsikia? Maneno na ushawishi huangalia wanasikio, maana ndilo husikia. Na kusafirisha kwenye ubongo, kisha ubongo huchanganua. Muonekano wangu sio kigezo cha mimi kutotimiza matakwa yangu. Lakini kama huamini, basi na harusu tubeti. Tubeti tuone. Alisema hivyo Kabuze. Ah, we Muha naye unacheza na akili zetu sasa. Asema lolote ili sisi sasa tukuonyeshe mtoto mwenyewe, alafu sasa ufanye hayo makeke ambayo unasemea. Muha yani we Muha wewe. Alisema Mustafa rafiki yake huyo na Salim. Sasa mimi niwaombe kitu kimoja. Mimi naombeni mnipe siku 7 tu. Yaani wiki moja nitakuwa nimeshamweka kiganjani huyo mdada. Na atakuwa ananisikiliza mimi pekee na atakuwa ameshazama kwangu kwa kila kitu. Na waahidi endapo mimi nitashindwa, nitavua nguo zangu zote na nitatembea Kariakoo yote nikiwa uchi wa mnyama. Alisema Kabuze. Salimu pamoja na Mustafa kama kawaida yao akacheka sana. Ah, Muhae. Kama ni kweli uko serious na unaweza, mimi nakuahidi kama utaweza kweli kumtema mikononi mwako ule Rose na ukamfanya chochote, mimi mwenyewe nitavua nguo zote nitembee uchi hapa Kariakoo babu. Mimi nitavua. Oya, sikiliza Mustafa. Mimi Salimu nitavua nguo nitatembea uchi hapa Kariakoo nzima. Sawa, mimi nakubaliana na wewe. Kama nilivyowaambia. Kwanza mnatakiwa mnionyeshe dada mwenyewe ni yupi. Lakini pili tuandikishane kabisa ili endapo kuna atakayeshindwa asiwe mgumu kufanya adhabu aliyoahidi mwenyewe. Si kila mtu kazungumzia kwa mdomo wake. Basi poa. Sikiliza nikwambie, we Muha. Mdada mwenyewe anaitwa Rose au Rosemary, ni mzuri kinoma, ni mzuri bala. Ngoja akipita hapa nitakuonyesha, si tupo hapa hapa. Atapita najua tu hapa hapa. Alisema hivyo Mustafa. Basi msikilizaji, kweli muda kidogo tu alipita Rose akiwa na Grace rafiki yake. Wakamwonyesha Kabuze Rose mwenyewe. Kabuze alipomwangalia tu mapigo ya moyo wake alimwenda mbio sana. Akajikuta kwamba kuna kisia fulani cha mapendo yameanza kumuingia pia Kabuze. Akamtamani kweli na kumpenda papo hapo Rosemary. Kabuze akasema kwamba nisikilizeni, nipeni siku 3 tu Rose atakuwa katika himaya yangu, alisema Kabuze. Watu wakasema hey, sawa mzee baba, kazi kwako. Vituko, watu wakacheka kweli kweli. Kabuze alikuwa serious sana, ameanza kumpenda Rose. Salimu na Mustafa kama kawaida wakaendelea tena kucheka. Siku hiyo ikawa imepita msikilizaji, na usiku Kabuze alikuwa anakwenda kupanga mashambulizi ya mipango yake ya kumpata Rose. Siku iliyofuata akawa ameenda zake kama kawaida tu kuuza machungwa pale pale, na siku hiyo kama zali tu la mentali, wakati anaendelea kuuza, mara ghafla wakaja Rose pamoja na Grace kumnunulia machungwa. Alipowaona tu Kabuze akaanza kupiga nao soga, akaanza kuzungumza nao soga mbili tatu. Jamani warembo, leo mmependeza, alisema hivyo Kabuze kwa ile lafuzi yake ya Kiha ambayo uongeaji wake ulikuwa unamvunja mbavu Grace na kutamani kabisa au anazungumza tu muda wote. Yaani warembo, kwa mlivyo wazuri, mungenipa nafasi ningemuoa mmoja wenu. Alisema Kabuze. Wakazidi kucheka tu kwa jinsi alivyokuwa anazungumza. Yaani wewe huyu mkaka mimi ujue Rose ananichekeshaga sana. Sasa we Muha, Una pesa wewe? Sisi watoto wazuri, tunataka pesa tu. Au unataka tukufilisi mtaji wako wote wa machungwa? Uuze toroli lako pia urudi mkoani kwenu. Alisema hivyo Grace rafiki yake na Rose. Yani ukipenda mua unapenda na boga lake. Kwa hiyo sitoona ajabu kuuza vitu kwa ajili ya warembo kama nyinyi, mapambo ya dunia. Mimi na kura yote, hata mtaji kureni tu, mimi siwezi kuwaacha nyinyi. Aliendelea kusema Kabuze. Rose akawa anacheka tu, maana Kiswahili chake kiliwafurahisha sana.
We Moha, hebu acha kuzungumza sana, Kiswahili chenyewe haujui. Alafu unatutaka sisi. Inahusu babu? Inahu babu wewe?
Alisema Rose. Mi Kiswahili najua sana, najua na pia Kiswahili. Kwani kwenye mapenzi kina nafasi gani? Kina nafasi gani wewe? Kwanza wewe mrembo ndio unaitwa nani?
Mimi naitwa Rose. Huyu mwenzangu anaitwa Grace.
Oh, wow. Mna majina mazuri sana, ila wewe Rose nisikufiche. Nimetokea kukuelewa. Yaani kiufupi tu nimekupenda bure. Nimekupenda sana. Sio siri, wewe ni mzuri sana Rose. Aliendelea kusema hivyo Kabuze. Grace mbavu alikuwa hana. Maana alicheka mpaka basi msikilizaji. Rose mwenyewe alikuwa anacheka tu na huku akimwangalia Kabuze kuanzia juu mpaka chini.
Hivyo kaka, huoni hata aibu kuniambia upuzi kama huo mimi? Hebu jiangalie toka juu mpaka chini. Alafu uniangalie na mimi pia. Kama tunaendana sawa. Mtu mwenyewe unaonekana wakuja tu. Nikupeleke wapi kwa mfano nikiwa na wewe? Mvuto huna kabisa ni. Kama unanitaka kajifunze kwanza Kiswahili vizuri ndio unitafute, lakini pia mimi sio wazi yako babu wewe. Mimi ni level za juu. Mimi ni level za juu.
Aliendelea kusema hivyo Rose wakiwa wameondoka na Grace, na huku Grace akiwa anakohoa tu kwa kupaliwa na kicheko. Wewe nenda tu, lakini mimi nitabakia kusema kwamba nakupenda sana Rose, nakupenda mimi. Alisema Kabuze kwa sauti yake hiyo. Rose pamoja na Grace walisikia kauli hiyo. Hata wapita njia na wao pia walisikia. Wakawa wanamwangalia tu huyu Rose mwenyewe aliyekuwa anatajwa na Kabuze. Alikuwa ni msichana nadhifu sana na smart, mwenye shepu yake na mvuto mzuri wa kipekee. Alikuwa na rangi ya weusi mangala iliyokuwa inamfanya kabisa ang'are na kuwa black beauty. Kabuze hakuwa na muonekano wowote, alikuwa ni handsome, lakini mavazi yake sasa pamoja na muonekano wake wa nje ulimfanya kuwa mtu asiyekuwa na hadhi yoyote. Ingawa Kabuze alimwambia yale maneno Rose, lakini aliuona kabisa ugumu wa jambo hilo, maana hakuwa na mvuto wa kuwa na Rose. Kwanza ngozi yenyewe toka afike Dar es Salaam ni hizo hizo tu, hajawahi hata kubadilisha siku moja. Taratibu akauona ugumu wa kazi ile, ingawa alijipa matumaini fulani hivi, lakini alikosa pa kuanzia. Msikilizaji, upande wa Rose kama kuna kitu fulani alikihisi kwa mara ya kwanza moyoni mwake, maana kutarajia kabisa kama angehisi kitu hicho, lakini akapotezea na kuendelea kuwa bize na mambo yake ya kimasomo. Siku hiyo Mungu alikuwa upande wake, maana aliuza machungwa yote na mapema kabisa akawa amemaliza. Ndani ya muda mchache tu akawa amemaliza machungwa yake. Hakuondoka nyumbani, bali alikaa karibu kabisa na chuo hicho kwa lengo la kumsubiri Rose. Zilikuwa zimepita siku mbili sasa, hakutaka kuzichezea hata kidogo hisia zake. Na hatimaye muda kutoka chuo kwa umefika, na kwa mbali Kabuze akaona Rose pamoja na Grace, rafiki yake huyo kupendana, akawa amewaita. Hawakumkaidi, wakaenda kwa kuitikia wito. Kiukweli msikilizaji, yani Rose alijikuta anavutiwa kuwa karibu na Kabuze tu, lakini bado kuna hali ya kaugumu fulani hivi pamoja na chuki aliyokuwa nayo juu yake. Oh, na waona warembo, munaenda nyumbani?
Hamna, tunaenda shambani,
alijibu Grace kwa nyodo sana.
Embu sema umetuitia nini? Tuna haraka zetu za kuondoka,
akasema Rose kwa serious kidogo. Mbona muna haraka na nyinyi warembo? Mbona muna haraka sana? Vitu vizuri havitaki haraka mrembo. Nisikilize mrembo Rose, mimi nina mazungumzo na wewe.
Nina mazungumzo na wewe tu, kama hautojari nisikilize kidogo tu. Ila ni asiri, huyo rafiki yako angedupisha kidogo nizungumze na wewe. Shoga yangu Rose, umepatikana siku ya leo. Haya, kuwapisha hiyo kuyo. Eti nisiwasikilize. Ngoja mwaya niende zangu. Rose, mimi naenda pale kwa Mama Zuu. Naenda kula msosi. Mwambie akupe pesa ya chakula, hatujala sisi. Sio kuongea ongea tu pasipo pesa.
Alisema hivyo Grace na huku akiondoka. Rose akawa amebaki pale akiwa anamwangalia tu Kabuze.
Haya, okay. Umepewa nafasi mzee baba, zungumza usikike.
Rose, kiukweli yani nisikufiche, wewe ni mzuri sana. Mungu alipokuumba hajakosea hata kidogo. Umeumbwa ukaumbika. Unajua Rose, vitu vizuri hufuata upepo na isiyofuata njia ambayo moyo umetengenezea. Na kutamkia haya kwa sababu moyo wangu umeshazama kwako baada ya kukuona tu Rose. Macho yalikutamani na moyo wangu ukakupenda, hisia nazo zimefuata sehemu ambayo moyo umeelekea. Tuache utani Rose, mwenzio mimi nakupenda sana. Ndakupenda, ndakupenda toka katika wangu mutima. Alisema Kabuze kwa hisia sana. Alisema kwa hisia. Rose alikuwa mbavu hana, maana maneno yalikuwa ni mazuri, lakini alivyokuwa anaongelewa sasa ilimwacha hoi.
Sasa Muha, unanipenda mimi?
Ndiyo, mimi nakupenda sana Rose.
Asante. Sema nini? Nipe basi pesa mimi nikale kwanza, maana sijala toka asubuhi. Nikishamaliza kula nikashiba vizuri, nitakujibu jibu kamili. Maana hapa nikiwa na njaa naweza nikakujibu tumbo tu, lakini nikishiba najua nitakujibu pumba.
Alisema Rose. Kabuze kuwa na iana, sijui alipata akili gani msikilizaji. Akajikuta ametoa pesa yake yote ya mauzo ya machungwa akampatia Rose, ilikuwepo ni shilingi 25,000. Hiyo hapo mrembo, kanywe supu basi ushibe.
Asante bibi yake, bye. Nitakupa jibu lako kesho. Bye.
Alisema Rose na huku akiwa anaondoka. Kabuze alikuwa amebaki tu pale akiwa anashangaa. Mfukoni alikuwa amebaki na nauli tu Kabuze, maskini ya Mungu. Lakini mwenyewe alijua alichokifanya na kina maana gani. Rose alipofika pale kwa rafiki yake Grace alimringishia zile pesa. Walicheka sana wakiwa katika daladala. Walikuwa wanaelekea nyumbani, hasa walipokuwa nakumbuka Kiswahili cha Kabuze. Lakini licha ya yote hayo, Rose alionekana kama mwenye mawazo sana ya kitu fulani hivi kichwani kwake. Kabuze alikuwa na nyumbani kwa siku hiyo. Na siku hiyo ilikuwa tayari kabisa imepita pasipo hata kumpata Rose. Zilikuwa zimebaki siku mbili sasa. Machungwa hayakuwa na mtaji mkubwa kwa sababu alifika pale na kukopeshwa. Machungwa siku hiyo hayakuwa na mtaji mkubwa kwa sababu alifika kwa rafiki yake na kukopeshwa shilingi 10,000, na siku hiyo alifuata mzigo wa kiasi cha shilingi hicho hicho. Akaenda kununua na kurudi kazini. Tayari ilikuwepo ni siku ya pili sasa. Akiwa pale anauza machungwa, alikuwa hana hata amani kabisa, maana hakumwona Rose. Muda mchache wakaja Salim pamoja na Mustafa. Alipoona moyo wake ulienda mbio sana. Kama kawaida yao, wakala machungwa kwanza, ndio wakaanza soga za hapa na pale. Na soga zao kubwa ni juu ya mpango wa kuhusiana na Rose tu. Wakamuuliza, "Wa, vipi Muha? Maendeleo yako mzee baba anasemaje?" Aliuliza hivyo Salim.
Ndege ni wangu, manati ya nini sasa? Sina hata papara, nyinyi
msubirie mpaka siku ya ahadi tumjue nani mshindi. Dai bana wewe mzee, sawa baba, kazi kwako. Alisema hivyo Mustafa.
Ndo hivyo, yani maana si unajua watoto wazuri kama hawa tumeumbiwa sisi bwana.
Akasema kwa madaa kabisa Kabuze. Walipiga soga za hapa na pale msikilizaji. Kaburi alikuwa ni mtu mwenye vichekesho vingi sana. Salimu pamoja na Mustafa walicheka sana.
na kufurahia kwa kweli, maana walikuwa wanaenjoy sana alivyokuwa anazungumza Kabuze. Basi na hatimaye akawa ameondoka, Kabuze akabaki anauza pale pale machungwa yake, lakini pia alikuwa na hofu pamoja na wasiwasi juu ya kazi yake ile. Rosie siku hiyo hakwenda chuo. Siku hiyo alikuwa hajisikii vizuri na sijui ni kwa nini, lakini alionekana ni mtu mwenye hofu sana na wasiwasi wa kitu fulani. Ni dhahiri Rosie kuna siri nzito aliificha nyuma pazia ambayo hakupenda kumwambia mtu yoyote zaidi ya baba yake tu. Lakini pia licha ya kuzoeana na Kabuze, lakini alimuona Kabuze ana kitu cha kipekee sana ambacho kingekuwa msaada kwake, hasa juu ya siri yake hiyo.
Na hakika atanisaidia, lakini najua atahitaji rushwa ya ngono kwangu. Sijui nitafanya nini Rose mimi,
alijisemea Rose akiwa amelala katika sofa na huku kiyoyozi kikimpa kiubaridi fulani kwa mbali. Na hatimaye siku ya ahadi hiyo ilifika, na Kabuze hadi muda huo alikuwa hajamwona Rose, maana toka jana yake alikuwa hajamwona tena. Mara yake ya mwisho kumuona Rose ilikuwa ni siku ambayo alimpatia shilingi 25,000. Lakini kama kawaida, msikilizaji, Salim pamoja na Mustafa wakaja kwa Kabuze, walimkuta amepoza kabisa, hana hili wala lile, na furaha yake ilipotea kabisa pindi pale alipoona hao watu wawili.
Oa, vipi we mua? Leo ndo final sasa, umefikia wapi? Tupe feedback ya mtoto mzuri, maana tumuoni chuoni. Au umejisevia nini babu?
Mustafa alisema hivyo. Kabuze akakuna kichwa na alikuwa amepoza kweli siku hiyo, maana mawazo yake yote yalimpeleka kuvua nguo hadharani tu mbele za watu, na tena Kariakoo.
Nyie muturie tu, munipe masaa mawili. Lazima Rosie anitamkie kwamba ananipenda, lazima.
Akasema hivyo Kabuze, ingawa alikuwa hana hata imani ya kitu alichokuwa anakizungumza kwa muda huo. Aha, wewe sikia we mua, tatizo lako maneno mengi sana. Sasa sisi tunaenda, tutarudi baada ya masaa hayo, na tusipokukuta uhame hiki kijiwe mzee, uhame hiki kijiwe. Na kingine tukikukuta, oya uhame. Tukirudi yani tunakubeba mzima mzima hadi mtaa wa Kongo pale, alafu ndio uvue nguo zako, mambo mengi yale mambo yetu tuliokuwa tumekubaliana yaishi hapo, au vipi bana? Alisema hivyo Salimu, msikilizaji, wakawa wameondoka. Hakujua amemwachia hofu kiasi gani Kabuze. Na ndani ya masaa aliyokuwa ameahidi kweli, Salim pamoja na Mustafa walikuja pale wakiwa na madume wengine wawili waliokuwa wamejazia miili yao. Kabuze alikuwa anaogopa sana she. Hakuwa na iana. Walipofika wakambeba mzima mzima hadi mtaa wa Kongo. Wakamwamuru avue nguo, akaanza kuvua nguo. Sasa kitendo kile ulikuwa ni uvunjaji wa sheria kabisa. Lakini walikuwa katika makubaliano, ndio walikuwa wamekubaliana. Oa, yani ukienda huko kwenu Kigoma uambie walichokufanyia kabisa watu wa daa, sawa? Uambie watu wa Dizimu wamenifanyia hivi na hivi. Alisema hivyo Salim. Wakati Kabuze anaendelea kuvua, mara akasikia sauti ikimuita. Oh, aligeuka. Alikuwa ni Rose, msikilizaji.
Kabuze, Kabuze ndakupenda,
alisema Rose kwa kuigiza sauti ya lafudhi yake ya Kiha. Alikuwa anatweta na huku kijasho fulani hivi kikimtoka. Wote walishikwa na butwa, msikilizaji, maana licha ya Rose kumuita hivyo Kabuze, lakini alimkimbilia na kumkumbatia na kisha akamvalisha nguo alizokuwa ameshaanza kuzivua. Kabuze kuamini, maana alikuwa na aibu sana. Ilikuwa ni ajabu sana.
Kabuze, nakupenda sana,
alisema Rose, na wakati huu akambusu kabisa shavuni kwake. Bado Mustafa pamoja na Salim na wale wenzake walikuwa wanashangaa kabisa, maana Rose hajawahi kufanya vile vitu kwa mwanaume yoyote yule. Mara Rose akamchukua Kabuze na kuondoka naye. Mpaka pale bado Kabuze alikuwa ni kama zoba tu, hajielewi. Alikuwa anahisi ni kama ndoto hivi. Alimuingiza katika gari fulani ndogo, alafu akafunga milango yote. Ndani ya gari ile hakukuwemo na mtu yoyote.
Kabuze,
Samahani kama nitakuwa mkosefu kwako, lakini kiufupi mimi hata sikupendi, ila nimefanya vile kukustiri tu. Lakini pia kuna kazi muhimu nataka unisaidie. Najua kama kuna mipango mlipanga juu yangu, lakini wewe ukashindwa. Nakuomba unisaidie, nitakuja kukupa zawadi ambayo hutokuja kuisahau. Sawa?
Alisema Rosie wakiwa wamekaa katika gari pamoja na Kabuze. Alishangaa sana. Unataka nikusaidie nini Rosie?
Nahitaji mbegu zako za kiume.
Oh, alikuwa anamaanisha shahawa au manii ya huyu mwanaume Kabuze. Kabuze alishtuka kuamini kama Rose angemwomba kitu kama hicho, halafu hakujua maana yake. Rose alimwangalia usoni Kabuze. Alikuwa ni mtu mwenye majonzi fulani hivi yenye uhitaji fulani.
Kabuze, nikiyatizama macho yako na uona ukweli halisi wa maisha yako. Tafadhali, nakuomba twende nyumbani. Nina mengi ya kuzungumza na wewe Kabuze. Usiseme hapana wala usikatae tafadhali. Moyo wangu umekuamini, na kama kweli utanipa ninachokitaka au ninachokihitaji, na kuahidi Kabuze, na kuahidi nitabadilisha maisha yako,
alisema Rosie. Kabuze hakuwa na hiana akawa amekubali. Basi Rosie akaendesha gari hadi external nyumbani kwao. Walikuwa wanaishi jumba zuri sana la kifahari. Kabuze alivyojiangalia, alivyokuwa na muonekano wake, alijishusha kabisa thamani ya kuingia nyumbani pale kwa kina Rosie, lakini Rosie alikuisha kumwamini na kumuona kwamba ni mtu muhimu sana kwake, maana kama vile kuna kitu cha ziada na cha kipekee sana alikiona kwa Kabuze. Akawa amemkaribisha hadi sitting room na Kabuze akawa ameketi na huku akiwa anashangaa shangaa tu kila kitu alichokuwa anakiona. Msikilizaji, toka Kabuze afike Dar es Salaam hakuwahi kuingia kwenye nyumba ya kifahari kama ile.
Kabuze, kuwa huru tu, jisikie kama kwenu, wala hata usiogope, sawa eh?
Rose alisema akionekana kuwa na ukarimu pamoja na heshima hali ya juu sana. Ni tofauti na alivyotegemea Kabuze. Basi Rose akaelekea katika friji akawa ametoa juisi, akawa amempatia Kabuze, na huku yeye akiwa na ya kwake kichwani. Akawa ameketi karibu na Kabuze na kisha akaanza kuzungumza.
Kabuze, hapa nyumbani kwetu naishi na babangu mzazi anaitwa Grayson Ngebuke, ingawa pia humu ndani naishi na mama yangu, ila uwepo wake yupo kama mfu tu, maana ni miaka 25 sasa imepita toka apatwe na tatizo alilokuwepo nalo, na mimi nimezaliwa na kukua namuona yupo hivyo hivyo tu mamangu. Lakini pia inasemekana uwepo wangu mimi ndio umemfanya hivyo mamangu. Tatizo lake limejikita kabisa katika nguvu za giza, maana ili apone tuliambiwa natakiwa kukutana mimi na mwanaume kimwili na kisha nipate mimba, alafu nikishapata mimba yule mtoto nitakayemzaa achinjwe baada ya siku 14 na damu yake itupwe huko Kigoma alipopata tatizo alilokuwa nalo kwa kipindi hicho, eti ndio atapona mamangu. Lakini pia baba alinionya sana nisikutane na mwanaume yoyote kimwili hadi nikutane na huyo mwanaume wa dawa ya mama. Lakini pia walisema mwanaume huyo ameshaandaliwa na nitamjua tu kwa kumwangalia usoni. Nitakuta alama ya X nyeusi. Ndicho nilichokiona kwako Kabuze. Niliona ile siku tulipokuwa tunazungumza ukanipatia shilingi 25,000. Unakumbuka? Ombi langu kwako, naomba tukutane kimwili, nimtibu mamangu, maana anateseka sana kwa maisha yake yote. Kabuze, na kuahidi nitabadilisha maisha yako kabisa ukinisaidia,
alisema Rosie. Kabuze akawa ameshusha pumzi maana hakuamini alichokisikia.
Lakini alichowaza tu ni juu ya kukutana kimwili, maana babu yake alikuwa amemuonya asikutane kimwili na mwanamke yote yule. Rosie, Rosie, sidhani kama itawezekana. Tafuta tu kijana mwingine, alisema Kabuze kwa ujasiri sana. Rosie akaona sasa anakwenda kushindwa, lakini bado aliona tegemezi lake la pekee lilikuwa kwa Kabuze. Akaona huenda Kabuze hawezi kumwamini kwa kile alichomwambia. Akamchukua na kumpeleka chumba kimoja hivi ambacho kilikuwa chakavu, na kile chumba kilikuwa kina giza kubwa sana totoro. Akawasha taa ya simu, akamwonyesha mamake huyo aliyekuwa anamsema. Alikuwa amepoza upande mmoja wa mwili wake na tena alikuwa ananuka kabisa. Wadudu walikuwa wanamshambulia nyama ya mwili wake. Jicho lake moja lilikwisha kuanza kutoka nje kabisa, maana nusu mwili ulioza kabisa. Lakini Kabuze kila alipomwangalia yule mama ni kama vile alikuwa anamkumbuka, lakini hajui kumbukumbu zake zilienda wapi. Akashindwa hata kumwambia Rosie chochote, maana kuna kitu alikikumbuka nyuma.
Kabuze, mwangalie mamangu. Amepoteza kabisa sifa za kiumbe hai, maana nusu wa mwili wake ni mfu kabisa. Nitajivuniaje kuwa na mama kama huyu? Nakuomba nisaidie, nisaidie Kabuze. Nisaidie Kabuze.
Msikilizaji, alisema Rosie akiwa anatia sana huruma. Kabuze akamwangalia usoni, akakumbuka baadhi ya vitu fulani. Rosie, Rosie, nipo tayari kukusaidia, alisema Kabuze kwa ujasiri mkubwa. Rosie hakuamini, akamkumbatia kwa furaha.
Asante sana Kabuze,
akasema Rosie kwa furaha isiyo kifani. Hakutaka kuchelewa, maana alikuwa amepata bahati ya mtende. Haraka sana akaenda na Kabuze chumbani kwake, wakafanya maandalizi ya michezo ya hapa na pale, na hatimaye wakafanya walichokuwa wanakikusudia. Walivunja amri ya sita. Amri hiyo kama haujasoma wala kuisikiliza katika vitabu vya dini yako, basi utakuwa hauelewi chochote. Rahaula walijikuta wanafanya mapenzi na wote ilikuwepo ni mara yao ya kwanza kukutana kimwili. Ajabu ilikuwepo ni majira ya saa 6 na mwezi wa 6, muda ambao Kabuze alitakiwa awe kijijini kwa babu yake huko. Na walipomaliza tu kule kijijini kwa babu yake, akaipata taarifa kwamba Kabuze amefanya mapenzi huko alipo. Akaliona janga zito sana mbele yao, maana kijiji chao kilikuwa na historia ya siri ambayo nyuma yake kuna ukweli umejificha. Basi msikilizaji, huko kijijini mara likazuka tetemeko la ardhi. Tetemeko lile likamkumbusha miaka 25 iliyopita babu yake yule. Aliona kabisa janga zito mbele yake. Alipozitoa tu zile mbegu, basi msikilizaji, upande wa Kabuze, baada ya kufanya tendo hilo la ndoa pamoja na Rosie binti mzuri, Kabuze alipotoa tu mbegu zake na kumwagia Rosie ndani, akaanza kujihisi hali ya utofauti sana. Akaishiwa nguvu kabisa na kushindwa kuamka. Rosie akajihisi kuwa na nguvu sana za ajabu kwa muda huo, maana nguvu zote za Kabuze alikuwa nazo huyu binti Rosie. Sijui ni kwa nini, lakini nguvu zile zikawa zinamuongoza afanye kitu ambacho alikuwa hataki kabisa kukifanya. Yaani zile nguvu zilimwamrisha na kumlazimisha. Kabuze akawa kitandani na huku akiwa anatapatapa, hana nguvu kabisa. Mbele yake kuna roho ya umauti aliiona kabisa Kabuze kupitia nguvu fulani, na akamwona babu yake akiwa mbele yake na huku akiwa na huzuni pamoja na hasira.
Kabuze, uliyoyafanya ni makubwa na yenye kuleta majanga kijijini kwetu. Sidhani kama moto uliowasha utaweza kuuzima, lakini huyu uliyefanya naye hicho kitendo unamjua, unamjua. Kabuze, umetua, umetua Kabuze,
alisema babu yake yule, na kisha akapotea machoni kwa Kabuze. Kabuze hakuwa na nguvu za kumjibu, aliishia kumwangalia tu. Nguvu alizokuwa nazo Rosie zikamuongoza hadi chumbani kwa mama yake walipokuwa wamemuhifadhia huko. Msikilizaji, alipofika huko Rosie alimkuta mama yake amekaa katika kitanda. Ina maana hata kuamka aliweza, lakini bado alikuwa na ule uozo ambao ulikuwa unaonekana kabisa.
Wakati Rose anashangaa, mara akajikuta amejigawa mara mbili, yani wakawa akina Rose wawili. Huyu Rose wa kwanza zile nguvu zikamtoka na akawa na nguvu za kawaida tu, lakini huyu mwingine wa pili alikuwa mwenye hasira pamoja na ghadhabu kubwa. Akamwamrisha Rose wa kwanza kwa kusema kwa hasira, na sauti yake ilikuwa ni nzito na tena ni sauti ya kiume, na huku ikijirudia rudia tu kwa kutoa mwangwi mkali sana pale chumbani.
Rose, umeshafanya hatua za awali. Sasa unatakiwa ukae siku mbili tu na kisha mchukue Kabuze umpeleke kijijini kwao. Maana akiendelea kukaa hapa kuna mawili ya kutokea kati yenu nyinyi watatu. Afe yeye, ufe wewe, au afe mama yako. Lakini pia huko kwa kina Kabuze ndipo ilipo dawa ya kumtibu mama yako. Maana ukishatoa damu kuna dawa ya unga utachanganya, ambayo dawa hiyo inapatikana sehemu moja tu, ni kijijini kwa kina Kabuze. Na sehemu unapopatikana huo unga inalindwa sana na mizimu, lakini kwa kweli itakuwa rahisi sana kuupata kwa sababu uhai wa Kabuze unategemea unga huo. Kwa sasa wewe mpeleke Kabuze, maana kijiji chao kipo kwenye hatari sana, kwa sababu amani ya kijiji ilikuwa imefichwa katika uchi wa Kabuze, ambayo sasa tayari wewe umeshauona,
alisema yule Rose wa pili. Huyu Rose wa kwanza akashangaa sana, lakini sijui ujasiri ulimwingia, sijui ujasiri gani, akajikuta anauliza tu, sasa huo unga mimi nitaupataje?
Utakapompeleka Kabuze kijijini kwao, lazima atakufa na kifo chake itakuwa ni adhabu ya mizimu. Lakini babu yake ataufata ule unga, na unga huo ni unga wenye baraka na maombi ya mizimu ya kale. Hivyo basi akiuleta na kumpaka Kabuze atafufuka na kuzifuta dhambi zake zote. Na wewe ndo maana nakwambia ukiupata ukampaka mama yako utazifuta dhambi zake zote alizozifanya miongo miwili iliyopita nyuma,
alisema yule Rose wa pili. Rose ikabidi akubali tu, akasema oh, sawa, nitafanya hivyo.
Lakini wewe ni nani?
Aliuliza hivyo huyu Rose wa kwanza. Sasa huyu wa pili Rose akacheka kidogo na kisha kanuna.
Mimi ndimi unidhaniaye, ila sio mimi unifikiriaye. Ingawa wakati ukifika utanijua. Mpiganie kwanza mamako apone kwanza, maana yeye anajua mengi sana kunihusu. Kwa sasa jua mimi ni roho naishi ndani yako wewe na Kabuze, kwa sababu kuna agano tumeliweka baina yenu wawili,
alisema yule Rose wa pili na kisha kayeyuka. Basi kijijini Mvungwe huko asubuhi kuliamka na hali mbaya sana. Lilitanda wingu zito angani na kusababisha kiza kikubwa sana. Wakati huo zilikuwa nyakati za asubuhi kabisa. Radi zikaanza kupiga pasipo hata mpangilio angani. Radi zile ziliibua hofu kwa wanakijiji, maana muda mchache tu radi zile zilianza kupasua miti pamoja na nguzo za umeme. Muda mchache radi zikaanza kuunguza nyumba. Wanakijiji waliokuwa mashambani wakawa na taharuki kubwa sana, maana dakika chache tu radi zile zilianza kuwalipua watu. Hofu ikatanda kijijini humo, maana tayari watu walianza kupoteza maisha. Mizoga ya watu waliopigwa na radi ikiwa imetapakaa kila sehemu, na huko sehemu za shuleni wanafunzi ambao walikuwa wameshaenda shuleni asubuhi walikuwa wameanza kupigwa na radi. Baadaye ikaanza kunyesha mvua kubwa sana ambayo ilikuwa sasa ni tishio kwa kijijini hapo Kigoma. Waliobaki wakaanza kumwomba Mungu kulingana na imani zao za dini zao, maana wapo waliofikiria mbali sana na kuhisi huenda ni kiama kimetokea sasa, maana wanakijiji wengi sana walipoteza maisha. Ajabu sasa ni kwamba lile tukio lilikuwa sehemu moja tu, yani kijijini Mvungwe. Hata vyombo vya habari vilishindwa kufuatilia tukio lile kwa sababu kijijini pale palikuwa hapaingiliki, hapatamaniki, kwa sababu hata baadhi ya waliojaribu kuingia walipotelea huko huko. Tukio hilo likawa ni gumzo kubwa, hasa likihusishwa na nguvu za giza, maana halikuwa la kawaida. Siku tatu mfululizo ilinyesha mvua sana, na huku radi ikiendelea kuwaua watu.
Yote yalikuwa yanatokana na ile hali ambayo ilikuwepo ya Kabuze. Babu yake na Kabuze aliyaona vyema sana yale matukio na akafahamu kabisa mwanzilishi ni Kabuze mwenyewe. Alichomwomba Mungu wa mizimu ni ile radi tu isipige eneo la mti ambao kuna unga wa kurejesha uhai wa Kabuze. Alijua fika yule babu kwamba watakufa wote, lakini yeye atabaki tu. Wakati huo Rozi alikuwa safarini, yani yupo njiani anampeleka Kabuze kijijini kwao huko Kigoma, na alikuwa akiongozwa na Rozi wa pili, yani ile nafsi nyingine ya pili. Msikilizaji, hebu tuishie hapa katika kisa hiki sehemu ya kwanza. Je, ni kitu gani kitakachoendelea? Usikose sehemu ya pili ya simulizi yetu hii. Mimi naitwa Mr. Elnay Simulizi. Usiache tu kusubscribe na kulike hii channel ya Tajiwidi Tajiwidi. Nambari zangu mimi za simu za WhatsApp anza na jumlisha 255 788 86 15 19. Asanteni kwa kunisikiliza, tukutane wakati mwingine ujao. Bye bye.